Ya Chadema imehitimisha vikao vyake ambavyo vilianza tangu tarehe 17 jana na kikao kimemalizika leo. Imefanya uamuzi wa aina mbili. Moja, kwanza imefanya uamuzi wa kushiriki kwenye uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Siha na jimbo la Kinondoni pamoja na kata 10 za uchaguzi. Lakini pili, imefanya uamuzi wa kuteua wagombea kwa mujibu wa katiba yetu ya chama ibara ya 7.7.16 P, ni wajibu wa kamati kuu kuteua wagombea wa ngazi ya ubunge. Kwa hiyo kamati kuu baada ya kufanya uamuzi wa kushiriki uchaguzi huu wamemteua ndugu Salum Mwalimu Juma ambaye ni naibu katibu mkuu Zanzibar kuwa mgombea wa jimbo la Kinondoni na ndugu Elvis Christopher Mosi kuwa mgombea wa jimbo la Siha. Na tayari wagombea wote wawili wa ngazi ya ubunge wameshachukua fomu na watazirejesha kesho kabla ya saa 10 kamili jioni ambayo ni siku ya mwisho ya uteuzi. Kwa hiyo ikumbukwe kwamba kamati kuu iliyofanyika mwezi Disemba tarehe 13 na 14 ilifanya uamuzi wa kutokushiriki uchaguzi wa Januari 13 kwa majimbo matatu na kata 6 zilizokuwepo wakati huo. Lakini jana imefanya uamuzi mwingine wa kurudi kwenye chaguzi za marudio. Na hilo ndilo ambalo tulikuwa tunataka kuwatangazia Watanzania na wanachama wetu. Tunaamini kwamba watajiandaa kwenye majimbo hayo na kata hizo tayari kabisa kwa ajili ya kupata ushindi wa kishindo. Na tuna uhakika wa kushinda haswa kwenye haya majimbo mawili, kwa sababu kwanza CCM imeteua watu ambao waliacha kazi ya ubunge. Tunashangaa imewarejesha, wanakuja kuomba kazi hiyo hiyo ya ubunge. Sasa kama waliacha kazi ya ubunge kwa kiunga mkono juhudi, ni nini kimewarejesha tena kuja kuomba kazi ya ubunge kama sio kuwasumbua wananchi wetu? Tunaamini wananchi wa Kinondoni na Siha hawatafanya hayo makosa kwa sababu walishawachagua wao, wakaamua kuacha wenyewe kabla ya muda, alafu wanarudi tena kuja kuomba nafasi hiyo hiyo. Kwa hiyo wananchi wa Kinondoni na Siha, hawa wagombea wa CCM wasifikiri wananchi wao hawana akili timamu. Ni watu wazima, wana akili timamu, wanaelewa nini wanafanya. Kwa hiyo uamuzi wetu tunaamini kabisa kwamba tunaenda kushinda asubuhi saa 3 tarehe 17 Februari. Kwa hiyo kwa kifupi sana nilikuwa napenda kufikisha huo ujumbe kwa Watanzania. Tunakumbuka kwamba kwenye kata 43 maeneo mengine mawakala walizuiliwa, mawakala walipigwa, wagombea walikamatwa wakawekwa ndani, wengine mpaka siku ya uchaguzi kama yule wa kule Mhandu Mwanza alikuwa ndani, wengine wakakamatwa siku ya uchaguzi, mawakala wakazuiliwa kuingia vituoni. Katika uchaguzi huu tumejiandaa, tunaamini hilo halitaenda kutokea. Tuko tayari na tumejiandaa vya kutosha kukabiliana na aina yoyote ya dhuluma, uonevu au manyanyaso. Tumeshajiandaa, ndio maana kamati kuu ikaona maandalizi yanatosha. Sasa tunaweza kurudi kwenye uchaguzi baada ya kutokushiriki ule wa Januari 13. Ukawa ipo, na kabla hata ya kufanya huu uamuzi tumeshauriana na wenzetu wa Ukawa. Kwa upande wa chama cha wananchi CUF tumeshauriana na CUF ya Maalim Seif, tumezungumza nao na tumekubaliana kwamba Chadema iweke mgombea sasa. Tunajua upande wa pili wa CUF ya Lipumba kama kawaida, hata juzi tuliposema hatushiriki Januari 13 bado aliweka wagombea ambao wamepata kura za aibu kwenye hayo majimbo na kwenye kata. Kwa hiyo tunaamini ataendelea kuleta hizo vurugu, lakini tunaamini kwamba CUF itaenda kuvuka salama. Kwa hiyo uchaguzi huu tunashirikiana kama Ukawa na kama vyama vyote ili kuhakikisha kwamba tunashinda majimbo haya, vyama vya upinzani, ili kuleta heshima ya bunge. Wabunge wasifikiri wanaweza wakajiuzulu halafu wakarudi tu kirahisi rahisi, wananchi wakawachagua tu. Kwa hiyo pia tunataka kuwafikishia ujumbe wabunge wale ambao wanafikiri wakijiuzulu kwenye vyama vyao basi wataweza kurudi tu kwenye ubunge kirahisi rahisi. Kwa hiyo tuko pamoja kama timu na tutafanya kampeni za pamoja. Nafikiri Watanzania wataona na watakuwa tayari kutuchagua.
Maandalizi ambayo tumefanya, kwa kweli neno kushindwa halijawa kwenye msamiati wetu, lakini tukishindwa kwa haki, kwa mujibu wa sheria, tutatoa kauli wakati huo. Lakini kwa sasa msamiati kwamba eti kuna kushindwa kwetu kwa sasa haupo. Kwa hatua za sasa tumeamua kuingia kwa sababu tumeshafanya tathmini, tumeshakwenda chini, tumeshajua wananchi wanataka nini, na kwa hiyo tuko tayari. Tumeingia kwa sababu tuna uhakika wa kushinda. Kwa hiyo msamiati wa kushindwa tutauzungumza tu tukishavuka huo mto. Tusivuke mto kabla hatujaufikia mto wenyewe. Kwa wapiga kura wa jimbo la Siha na Kinondoni, ujumbe wetu ni mmoja. Kwanza, wale ambao hawakumbuki shahada zao ziliko, tunawashauri waziandae. Wale waliojiandikisha Kinondoni na sasa imetokea kwamba wamesafiri au wako nje ya Kinondoni, tunawasihi waanze kufanya maandalizi ya kurejea Kinondoni tarehe 17 Februari, na Siha hali kadhalika. Tunawataka warudi kwa ajili ya kuja kufikisha ujumbe. Kupiga kura ni haki yao. Warudi waje wapige kura. Tunaamini wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa Kinondoni na Siha hata wao hawajafurahishwa na huu utaratibu uliotumiwa na chama chao wa kupitisha wagombea bila kufuata taratibu za katiba yao. Kwa hiyo na wao watatuunga mkono na wataunga mkono wagombea wetu ili wapeleke ujumbe kwa chama chao kwamba hawaridhishwi na hii hali ya watu kuacha ubunge halafu wanarudi wanapitishwa bila kufuata taratibu. Kwa hiyo kwa wananchi wote wa Kinondoni na Siha na kata 10, tunaamini kabisa tutaenda kufanya kampeni za kistaarabu, tutawashirikisha wananchi, tunajua wananchi wanataka nini na tunaamini wataenda kuchagua wagombea wetu kwa sababu tumewapelekea wagombea walio bora ambao wana uwezo, ni wazoefu katika uongozi, wana uwezo wa kuongoza na sio watu watakao kwenda kuwasaliti kama hawa waliopita. Hawataenda kuwasaliti. Okay, kwa upande wa kurejesha fomu, wagombea wetu watarejesha fomu hizo kesho. Kwa upande wa Kinondoni, msafara wa kurejesha fomu utaanza saa 5 mchana katika ofisi za chama wilaya ya Kinondoni ambazo ziko Makumbusho, kata ya Makumbusho almaarufu Mwananyamala. Kuanzia saa 5 mgombea atakuwa pale, atasindikizwa na viongozi, wanachama na wananchi kurejesha fomu zake kwa msimamizi wa uchaguzi manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote wa Kinondoni na maeneo jirani waweze kuja kuungana naye katika zoezi la kurejesha fomu manispaa ya Kinondoni kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Kesho tarehe 20, siku ya Jumamosi, ambayo ndio siku ya kurejesha fomu, ndio siku ya uteuzi, ndipo wagombea wetu watarejesha fomu hizo. Asanteni sana.